Rais wa Urusi Vladimir Putin amekaribishwa nchini Vietnam kwa heshima ya kupigiwa mizinga 21 ya jeshi katika sherehe za kijeshi leo hii. Rais Putin na mwenyeji wake Rais To Lam wanatazamiwa kujadili masuala ya biashara, ulinzi, elimu na vita vya Ukraine. Kiongozi wa juu wa Vietnam, nchi inayoendeshwa kikomunisti, ameupongeza ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili na ameongeza kusema kuwa Vietnam na Urusi zitaboresha zaidi uhusiano wao. Rais Putin amewasili Vietnam baada ya ziara ya Korea Kaskazini. Putin ameupongeza msimamo wa Vietnam juu ya vita vya Ukraine.
Urusi na Vietnam zina uhusiano wa karibu wa kihistoria na mizizi ya pamoja ya nadharia za kikomunisti. Maelfu ya makada walisoma katika uliokuwa Umoja wa Kisovieti wakati wa vita baridi, akiwemo mkuu wa sasa wa chama cha kikomunisti cha Vietnam Nguyen Phu Trong.
Vietnam ni nchi ya tatu ambayo rais huyo wa Urusi ameitembelea tangu alipoapishwa mnamo mwezi Mei kuanza kuutumikia muhula wa tano. Hapo awali alifanya ziara Korea Kaskazini ambako alitiliana saini mkataba wa ulinzi na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un.
Ziara hii ndiyo ya kwanza kufanya na Putin katika taifa jirani la Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 24. Putin alimshukuru mwenyeji wake Kim Jong Un kwa kuunga mkono sera ya Urusi ikiwemo vita vya Moscow dhidi ya Ukraine.
존경하는 조선민주주의 인민공화국 국무위원장 존경하는
Tunathamini sana uungwaji wako mkono thabiti na wa kudumu kwa sera ya Urusi, likiwemo suala la Ukraine. Inamaanisha katika mapambano yetu dhidi ya sera ya kibeberu na kibabe iliyowekwa kwa miongo kadhaa na Marekani na satellite zake kuhusiana na shirikisho la Urusi.
따라
И десятилетия связывает прочная дружба и тесная.
Akielezea kuunga mkono kikamilifu hatua za Urusi nchini Ukraine, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisema Moscow inafanya kazi kulinda uhuru, maslahi ya usalama pamoja na mamlaka ya mipaka yake na kusisitiza mshikamano na serikali ya Urusi, jeshi na watu wake katika kufanikisha malengo ya operesheni hiyo.
정세는 계속 복잡다단하고
Hivi sasa hali ya ulimwengu inazidi kuwa ngumu na inabadilika haraka. Katika mazingira kama hayo, tutaendelea kuimarisha na kushiriki kwa karibu katika mawasiliano ya kimkakati na Urusi na tutaendelea kuunga mkono sera zote za Urusi bila masharti.
지지할 것이며.
Viongozi hao wawili pia walibadilishana zawadi wakati wa ziara hiyo, huku Kim akipokea seti ya vikombe vya chai na gari la kifahari aina ya Aurus lililotengenezwa nchini Urusi, kulingana na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov. Ushakov hakusema ni zawadi gani alizopokea Putin, lakini alidokeza kuwa zilihusiana na picha ya Putin yakiwemo masanamu. Kremlin alisema Jumatatu kuwa mkataba huo utachukua nafasi ya makubaliano ya awali kati ya mataifa hayo na matamko yaliyotiwa saini katika miaka ya 1961, 2000 na 2001. Uhusiano wa Moscow na Pyongyang umezusha wasiwasi katika nchi za Magharibi ambazo zinaamini kuwa Urusi imekuwa ikinunua na kutumia silaha za Korea Kaskazini kufanya mashambulizi yake ya kijeshi nchini Ukraine. Kim alisema uhusiano wa awali na Urusi umefikia hatua mpya ya juu na kwamba ziara ya Putin itaimarisha urafiki wa dhati wa nchi hizo.